Msibani kwa mwigizaji mwanamama Grace Mapunda, niko na ndugu yake ambaye ni kaka yake marehemu. Tunatamani aweze kutuambia machache kuhusiana na msiba wa mama yetu Grace Mapunda. Baba, shikamoo.
Aba, Mungu ni mwema tu.
Unaendeleaje? Pole sana kwa msiba.
Asante sana, pole na wewe.
Nashukuru pia. Watanzania wanatamani kujua habari imekuwa ya ghafla sana. Nini kilitokea hadi mama yetu mpendwa Grace Mapunda akakutwa na umauti?
Asante, mimi naitwa Mchungaji Moses Mapunda, ni mdogo wake na marehemu Grace. Dada alipatwa mauti alfajiri ya leo katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, na alipata changamoto siku ya Jumatano, hali yake ilibadilika na akawa amepelekwa hospitali pale Buguruni, hospitali ya Anglican, ambapo walimpatia matibabu na baadaye aliruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini siku ya Alhamisi jioni hali yake pia ilibadilika, na hivyo binti yake ambaye yuko hapa akawa amempeleka hospitali ya Palestina, ambapo hapo baada ya kufanyiwa vipimo akawa amempa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, na pale alipokelewa usiku. Na tunashukuru kwamba madaktari waliweza kumhudumia emergency, na baada ya hapo kaonekana hali yake si nzuri sana, akawa amepelekwa ICU, na hasa kwa sababu sukari ilikuwa imepanda, lakini pia vipimo vya awali walivyompima ilionekana kwamba alikuwa na infection kwenye damu, na pia alikuwa na changamoto ya kupumua ambayo pia ndio iliyopelekea mpaka apelekwe ICU. Hivyo akawa amekaa ICU siku ya Ijumaa akiwa yuko hapo, na usiku wa kuamkia Jumamosi akawa amefariki.
Pole sana.
Asante sana.
Taarifa za msiba zimewashtua sana Watanzania wote kwa ujumla. Natamani kujua kama familia mlipokeaje taarifa hizi? Aliyekuwa wa kwanza kuambiwa alikuwa ni nani?
Sehemu kubwa ya familia walikuwepo, kwa sababu kama nilivyokuambia Ijumaa yote alikuwa yuko ICU. Kwa hiyo mtoto wake wa mwisho alikuwepo hapo Rita, mdogo wake ambaye ni dada yetu pia mwingine alikuwepo hapo, kwa sababu mtoto wake mkubwa yeye kimakazi yuko Songea. Kwa hiyo wakati tulipompatia taarifa yeye alikuwa njiani kuja. Na kwa hiyo taarifa tulipozipata alizipata kwanza mtoto wake, na kama unavyofahamu huwezi ukakizoea kifo, na sio tu huwezi ukakizoea kifo, dada yetu sisi ndiye alikuwa ni mama kwenye familia, kwa sababu wazazi walishafariki na dada ndiye aliyekuwa mkubwa, alikuwa ni mama kwetu, alikuwa ni mshauri, na mwezi mmoja tu nyuma tumetoka kumpoteza kaka mkubwa. Kwa hiyo haikuwa taarifa nyepesi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaamini kwamba miaka ambayo Mungu amempa dada yetu kuishi na kutumikia kusudi lake hapa duniani amefanya kwa nguvu ambazo Mungu alimpa. Kwa hiyo hatukuipokea kwa haraka na kukubaliana na hiyo hali, kwa sababu si kwamba mtu ameumwa muda mrefu sana kusema amekaa ndani labda miezi minne mitano, imekuwa ghafla. Lakini katika yote kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Marehemu ameacha watoto wangapi?
Grace Mapunda ameacha mabinti wawili. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Happiness, yani mfanyabiashara yuko Songea mjini. Na mtoto wake wa pili ni Rita, ambaye nadhani kwa sehemu naye pia amefuata nyayo za mama yake kwenye uigizaji.
Marehemu umauti umemkuta akiwa na umri wa miaka mingapi?
Sina hakika sana na hilo, labda nitalipatia nafasi wakati mwingine ya kwa sababu najua mengine yanapokuja ghafla hivi huwezi ukakumbuka kwa haraka kiasi hicho.
Okay. Taratibu za mazishi ziko vipi?
Kama unavyojua dada amekuwa ni mtu ambaye yuko kwenye tasnia ya sanaa muda mrefu na amefanya kazi na watu wengi, lakini pia amekuwa anafanya kazi pia na serikali katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo msiba huu ni wa makundi mengi unaohusu, lakini pia tuna sehemu ya familia ambayo inatoka Songea kuja hapa. Kwa hiyo nadhani kufika jioni tutakuwa tumeweka utaratibu mzima wa wapi mazishi yatafanyika, wapi yataagwa na pia ni siku gani.
Kwa hiyo nadhani naomba tu tuwe na uvumilivu kwa sababu na sisi ndio umetupata asubuhi hii, bado tunaendelea kutafuta ndugu wa karibu na hayo makundi mengine ambayo nimekwambia, kwa sababu wote hawa wanatamani waweze kumwaga na kumpa heshima zote dada yetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kufika jioni kama familia tutakuwa sasa na official statement ya kuonyesha kwamba lini dada yetu Grace ataagwa na wapi na mazishi yatakuwa lini na sehemu gani.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Hakika tayari wameshafanya mengi sana kwenye tasnia hii ya filamu na maigizo kwa ujumla. Tayari Nyundo TV tumeshafika hapa nyumbani maeneo ya Sinza, sehemu ambapo msiba upo, na mbele yako ni mmoja kati ya majirani, watu muhimu kabisa ambao huenda kawa wanafahamu mambo mengi kuhusiana na Grace Mapunda. Kaka kwema, nikwambie pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Kwema ndugu yangu. Ya, shukrani sana, pole na wewe pia.
Sawa, labda ungeanza kujitambulisha, labda wale ambao wanakutazama wafahamu kwamba unamwangalia nani hasa.
Okay, mimi naitwa Ibrahim Hamis Kitongi au Ibra Dadi. Yeah.
Unakwenda kama jirani.
Mimi ni jirani wa mama yetu Grace Mapunda hapa Sinza Vatican, ni jirani yetu wa muda mrefu tu. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa sana hapo nje, tunaonana naye, tunasalimiana naye, tunacheka naye. Mambo mengi ya kijamii tunashirikiana naye kwa muda mrefu sana. Ya hapa katikati kama mwezi nafikiri miezi miwili alipotea. Siku mimi yani mimi binafsi sikuwa namuona. Umeona? Kwa hiyo sababu yeye ni msanii, nikawa najua labda ni shughuli za kisanii, shughuli za kila siku. Unajua wasanii saa nyingine wanakaa kambi muda mrefu sehemu nyingine, hata miezi mitatu minne kwa ajili ya kushoot movie moja au tamthilia, si ndio? Kwa hiyo baada, yani leo asubuhi naamka mimi simu yangu ilizima chaji, simu kubwa, nikawa na simu ya kitochi. Natoka nje kunywa chai, da, nikasikia kwenye radio, sikumbuki ni radio gani, lakini nilisikia kwenye radio kwamba mama yetu Grace Mapunda amefariki katika hospitali ya Mwananyamala. Hawezi kuamini, chai yenyewe ilikuwa nzito, bidi niache, alafu nisogee mbele kidogo kwenye nyumba yake ili nikahakikishe ni ukweli ambayo anasemwa. Nikafika pale nikakutana na maturubai se viti viti, kuulizia pale, nikajua ni kweli se. Mungu ampokee. Alikuwa ni mama mmoja ambaye anashirikiana sana na watu kwa mambo ya kijamii mbalimbali. Kwa hiyo msiba wake ni pia ni funzo kwa kwetu sisi ambao tumebaki. Umeona bwana, msiba wote ni funzo, lakini yeye ni msanii, kioo cha jamii, alikuwa anaishi na watu vizuri. Kwa hiyo yani picha hiyo tu yani imeleta funzo kubwa sana mtaani kwamba huyu alikuwa ni msanii, mtu mkubwa ambaye anafahamika sana, lakini anajihusisha kwenye mambo ya kijamii na watu wote kama sio msanii, yani anaishi normal life kabisa.
Sasa mara baada ya wewe kufika nyumbani kupata uhakika kwamba kweli mama yetu tupo naye, ulijaribu kupeleleza ama ulijaribu kuuliza ama ulifahamu kipi chanzo ambacho kimepelekea kufariki kwake hasa?
Kwa muda ule ambao mimi nilifika haikuwa rahisi kuanza kuuliza mambo hayo kwa sababu pia watu walikuwa wachache mno. Umeona, yani kadri muda unazidi kwenda tunakutana na ndugu zake, tumekutana na kaka yake, watoto wake bado wako ndani sijaona, lakini tumesikia tu alikuwa anaumwa. Anaumwa nini bado hatujajua. Kwa nafikiri mbeleni tutafahamu zaidi. Ya, mimi siwezi kuongelea kuhusu ugonjwa wake sababu sikuwa nafahamu. Na hata kama ningefahamu pia, yani nisingeweka wazi sababu mimi sio mtu ambaye anahusika na mambo ya kifamilia, ni mimi jirani tu wa kawaida.
Sasa nimekuuliza hivyo kwa sababu inapokuwa inapotokea mambo kama haya kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Wengine watasema hivi, wengine watasema hivi. Labda ningetamani wewe uelezee vile ambavyo umesikia kwa ndugu wa familia, labda kwa mtu wa karibu, huenda ingesaidia kutoa watu kakasi ambao walikuwa nao kichwani kuamini kile ambacho sahihi kilichopelekea kifo chake.
Hapana, sifahamu kiukweli. Sifahamu ya. Yaani kitu ambacho najua alikuwa anaumwa tu, lakini anaumwa nini sifahamu. Sio muongo, sifahamu.
Vile ambavyo mmeishi naye mtaani hapa, alikuwa ni mama wa design gani hasa?
Kama nilivyoongea mwanzo, alikuwa ni mama ambaye anaishi na watu vizuri. Ni msanii mkubwa muda mrefu. Kwa sisi wadau wa hii sanaa tunamfahamu Mama Grace kuanzia muda mrefu huko Kaole, unajua Kuanzia maigizo mpaka leo hizi tamthilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyokuwa umaarufu wake ule na jinsi ambavyo alikuwa anaishi na watu ndio kitu ambacho kinanishangaza na kinaniingia funzo kwamba yeye umaarufu aliweka pembeni, akawa anaishi na watu na jamii yake kama kawaida, kama sio msanii, kama mtu wa kawaida yani ambaye anashikana kwa misiba, alikuwa anashiriki kwenye matatizo ya kijamii, anashiriki, naona. Yeah.
Ulishasikia taratibu zote za mazishi labda kwa muda huu ambao umefika?
Taratibu za mazishi ndo nafikiri nilikuwa nasikia pale hawa waigizaji sio ni viongozi wa Huba walikuwa wanajaribu kuongea na familia, lakini sijajua mwafaka wake, sababu sisi tunasubiri pia tutuambiwe, sababu sisi ni watu ambao tunapokea taarifa tu. Ya, mpaka sasa bado hatujapewa taarifa rasmi msiba, yaani mazishi yatakuwa vipi, yatakuwa lini au wapi, bado hatujaambiwa.
Sawa basi, nikutakie pole na twende pamoja tuone kipi ambacho kitajiri msibani.
Shukrani sana ndugu yangu.